بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Hadire shimo karka chiwo cha Umdatul Ahkami min kalami khairi al-anami, ni hadithi ya 171 mpaka 180 insha Allah taala. Wa an Jabir ibn Abdillah, pokela Sayyidina Jabir ni mmoja katika masahaba wakulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala jaa rajulun, ile muntu wa nabiyu sallallahu alaihi wasallam yakhtubu nasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kubigira wantu khutba uko ya mimbari na khutuba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnango huyu nakukodhera tarafu ya sala ya jima na zintu muhimu tarafu ya sala ya jima hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam ile muntu na Mtume nakhtumu khutba na kinenzo yawm aljumuati, siku ya jima. Faqala sallaita ya fulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam mambila salile sowe fulani, maana tahiyatul masjid hiyo salile sowe. Qala la, jihada sikusalla. Qala qum farka, ondoka salla rukua rak'ataini, salla rakaa mbili. Wa fi riwayatin, riwaya nyingine, fasalli rak'ataini, salla rakaa mbili. Hii hadithi pokela Sidina Jabir kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kinizo khutba mene muntu ile misikitini dirito kalente tu mambile qum, ondoka ya fulan qum farka rak'ataini, ondoka sala rakaa mbili. Haisuloe muntu chingine misikitini moi ka moi kwa aina karanta misikitini chilawa kila chiruda usulowa tahiyatul masjidi kwawe nakufanya tahiyatul masjidi. Na ile misikitini mtu usulowa rakaa mbili hafifu za sunna chiwawe ni menye kuraga yo afdhali misikitini siku ya jema kingilo kama mapema, lakini chiwawe ragire kwawe nakhsalaka hima hima nakhkaranta nakhkasa khutba. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambile sallaita ya fulan, salile hiyo sunna maana ye hiyo ya tahiyatul masjidi. Qala la, tamambile sikusalla. Qala qum farka' rak'ataini, rukua rukua mbili, rakaa mbili. Wa fi riwayati fasalli rak'atayn, sala rakaa mbili. Hadithi ya 172 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha qulta li sahibaka, chondoka chimambira menziwo uko nawe kharibuyo misikitini karka sala ya jima na khutba ya nzizo, ansit mamara yauma aljumuati, siku ya jima khutba ina kinendo chimamba mamara, walimamu yakhtubu, na imamu na khutubo, faqad laghauta, haqiqa maana ifanyize laghwi kodhere kodhi siwo sawabu siwo sawa kodhere takallamta bima la yanbaghi, chintu sulowi ni chintu batili upuzi maana ya dilo jawabu tazina maana hata kumreba muntu kwa aina kuondoka na kumamala isulowi latawe kodha hata wemene muntu na kodha kumreba tu kwa aina kumamala haisulowi. Hadire wa an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, pokela Sayyidina Sahli huyu sahabiyu jalil, qala anna rijalan, wantu wawili ama wantu tamarau hadire wajadirene mujadala wadirirene fi mimbari rasulillahi min ayi udin huwa, mimbari ya mtume ifanyiriza muti gani, muti lamna gani, wanakudirana ni muti fulani wa ni muti fulani wa wanakuhado ni muti gani, min ayi udin huwa, ni muti mbao gani, maana isifanyiriza mbao za muti gani isifanyiriza. Faqala Sahlun min tarfai lghabati, karka muti wa tarfa wa madurini fanyiriza. Waqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isa hapa na kubayina Mtume sallallahu alaihi wasallam na sula kuwabarsha masahaba lamna yakhsala naye hadi sallu kama raaitumuni usalli, salani jisani ni mbenomi nakhsalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam panzile ila mimbari sarai nzima isalileka hapo kuwaonyeza masahaba wanamnangalo jisawa kupata kumona lamna yaye nakhsalo kuondoka kubarata isadire ni sahaba. Waqad raaitu nimene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama simeme Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi ila mimbari hiyo.
Fakabbara, bishe takbiri funzile sala. Wakabbara nnasu waraahu, na wantu chinumeche nao funzile sala. Hadiye wa huwa ala almimbari, naye uko ila mimbari, so karka qibla, panzile ila mimbari Mtume na salo. Thumma rafaa, chimaliza ondoshele. Fanazala alqahqara, chimaliza rudie numanuma, ishkilile ila mimbari iyo ishkilile, hatta sajada, mpaka sujudile, fi asli lmimbari, tini apo ya mimbari, karba mimbari apo tinike apo sujudile. Thumma ada, chimaliza nanko rudile, hatta faragha min akhiri salatihi, chimaliza rudile jisiyo mpaka misho wa salaye, hali walikoni iyo salile ila mimbari, maana kuwaonyeza kila chintu. Thumma aqbala ala nnasi, chimaliza ondoshele walekele wantu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ila mimbari, faqala ayuha nnas, eni wantu, innama sana'tu, hakika ingine siyo, sana'tu mfanyizemi, hadha, iyi shitendo ichi chami mfanyizo sala iji si, litatamu bi, ni kuondoka kunrashami kwami ndimi imamu winu kunrashami kunrasha, walitalamu kuondoka kubarata salati salaya samina kurukuu samina sujudo, kwa sababu hiyo mpanzo ilo wantu wanapata kumbona wanabarate. Wa fi lafdhin, lafdhi yingine ipokela, fasalla, salile Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alaiha, naye uko ila mimbari. Mimbari ne salo salo karka qibla, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam nasura kubarsha wantu lamna ya sala yake ye barshiza na Sayyidina Jibrili faramila na mujitu. Thumma kabbara alaiha, bishire takbiratul ihrami jisiyo na chenda hizo takbiri zake hadire. Thumma rakaa wa huwa alaiha, bishe takbiri enze rukuu naye uko ila mimbari iyo hadi. Thumma nazala, iyo hakhadire sujuda hapo haitoshi. Thumma nazala, ishkilile alqahqara, chinumenume rudilo madama lekelo qibla isulo kugadika kishkila kugadika kwa aina kugadika jisi makela kuije arudile numa numa chimaliza jisa oko adilo numaika sujudile chimaliza sala yote inenzeze jisiyo. Ni muhimu sala kurashua Mtume sallallahu alaihi wasallam salilo na salowa ka khushu'i chiza waliko sahaba moyo salilo ondoshero ambila irji fasalli fa innaka lam tusalli, ruda salla tukusalaba. Hadithi ya 175 an Abi Hurairata, pokela Sidina Abi Huraira radhiyallahu anhu warda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kichibayinila hadithi hii faida ya muntu kenda misikitini kama pema, thawabu ajri nyingi zayo ondoko pato. Hadire man ightasala yawma aljumuati, muntu takuondoko takuwo siku ya jima, thumma raha, takendro kama pema, fi saati alula, saa za kanda za mapema, fakaannama qarraba badanatan, ni kama qarraba linafsihi, qarraba nafsahu ila Allahi, qurbishizo ruhuye kamujitu badanatan tomelongamira hadire. Waman raha fi saati thaniyati, murtakendro saa ya pili mutakurago malaika wako mlangoni wana mandikilo, fakaannama qarraba, ni kama qurubishizo ruhuye kamujitu bakaratan tomelo sadaka kamujitu andikilila ng'ombe. Chimaliza waman raha fi saati thalithati, takurago nanko takuyo baadi awo, fakaannama qarraba kabshan, kama qurubishizo mbuzi aqrana yenye mapembe. Waman raha fi saati rabiati, na muntu takuyo saa wakati takurago, fakaannama qarraba, ni kama qurubishizo ruhuye kamujitu dajajatan tomelo nkuku qurubisha ruhuye kamujitu sadaqa. Waman raha fi saati alkhamisati, muntu takurago nanko, fakaannama naye ni kama qarraba baydatan, ni kama tomelo ya nkuku tu. Faidha kharaja alimamu, imamu chilawa chia chingira misikitini kaye kanza khutbaye, hadarat almalaikatu, malaika nawo hondoka hudhura ukalanta ingira ndani funga chuo chao, yasmauna dhikra, wanakuondoka kasa khutba nawo. Sani muhimu hadithi na kijubarsha muntu kenda mapema sala ya jima waje wantu wema jisawa chingiro fijiri ntawachilawa illa baada ya shpindri baada ya sala ya jima na Ukonaye muntu mujitu maana khurubisha ruhu kila jima ngamira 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 kolko kupata yankuko ama kosa bilkulia wantu huraga misikitini kuwe usimama chinume manze ta malaika waingie ndani wao banakasa ije fadhila izia zote thawabu kama izia wazioni. Hadire wa an Salamata ibn al-Akwa pokela wa kana min ashabi shajarati, waliko ni katika ashabu masahaba wa mtume wa bayiiro tini ya muti katika bai'ati ridwani. Hadire radiyallahu anhu qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapa nakubaina umuhimu wa kusaloka mapema jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya jima ichingira tichiragisha ichisaloka mapema. Hadire chiwaliko kunna chiwaliko maa rasulillahi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam aljumuata sala ya jima shisalonaye thumma nansarifu chimaliza shichondoka shivukira walaysa lilhitani ntakukarkankuta dhillun hosi nastadhillu bihi yasik suzuka hosi kena simama ntinike pata hosi maana ntasa iwe iko kati na kati ingire apo kapapo ichisalo apo hata hosi ntasa kasani iwe ishpita ikivuka ndio hosi anzo kwa inakula wata hosi wande dhillu kulli shay'in mithlihi watena kingilo ije asri mbele izije isa tena na kuhada mpaka nkuta huwa likonta zina hosi ntasa chisalo jisio mapema. Hadithi 177 fi lafdhin ipokela lafdhi yingine sahaba kama oyo na kuhada kunna nujammi'u chiwaliko chisalla ay nusalli aljumuata chisala jima maa rasulillahi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam idha zalat ash-shamsu iwa ichizura shikop makati na kati shadara muda iwa izura zawal apo apo ingiro wakati dhuhuri apo apo kapapo hadishi salo jima thumma narji'u chimaliza shiruda fanatatabba'u al-fai'a chirasha iyo hosi chimera watasa tachira kipata ba taiko. Hadire hadithi ya 178 wa an Abi Hurairata pokela Sidina Abi Huraira radhiyallahu anhu qala kana an-nabiyyu alaikum Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u chisoma fi salati al-fajri katika sala ya fijiri sunna walikuwa ichisoma yauma aljumuati fijiri ya siku ya jima sala ya fijiri alif lam mim tanzilu ay as-sajdata chisoma suratu sajda. Hadire wa hal ata ala al-insani rakaa ya pili chisoma suratu al-insani hal ata ala al-insani. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muntu mudaye imamu nakhsalisho ama nakhsalo yepeke fijiri tiwaina khadira soma sura ndre kama suratu sajda sura ya pili rakaa pili sura ashkali kama suratu al-insani ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imalize mlango wa jima inakingiliwa babu salati al-eidaini ni mlango utakodhera ahkamu za sala ya Eid mbilize. Hadithi 179 kwa dan Abdullah ibn Umar pokela Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma yeba na wawai mujito wala radhi hadire maana Sayyidina Umari na kuhada qala kana an-nabiyyu waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr na Sayyidina Abu Bakr naye jisio wa Umar na Sayyidina Umar naye jisio yusalluna al-eidaini wakisalla sala ya Eid bilize Eid al-Fitri Eid ya baada ya Ramadhani wakisalla na wa Eid al-Adha qabla al-khutbati qabla ya khutba ya Eid kambilowa sio kama sala ya jima. Sala ya jima husalo rakaa mbili na sala ya Eid husalo rakaa mbili. Sala ya jima ubigwa khutba mbili, sala ya Eid ubigwa khutba mbili. Sala ya jima khutba ni kabla ya sala, iyi ni baada ya sala. Husalowa mbele husalowa chimaliza ndio imamu hondroko huwa nakaso na kubigo khutba muntu rasulo kalanta muntu apendi takila bila takosa ajri takoso. Hadithi ya 180 darsa leo tutakureba hadithi ishi mara. Wa anil Bara ibn Azib ni sahaba mkuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhu qala khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam chibigile khutba Mtume sallallahu alayhi wasallam yawm al-adha siku ya Eid al-Adha hadire baada salati baada ya sala ya Eid na kuonyesha kuwa sala ya Eid mbele husalowa chimaliza hondroko hubigo huwa unapiga khutba.
Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba ya hadire, man salla salatana, muntu takusondoko takhsallo sala yitu kama iya ya Idi, wanasaka nusukana, na takondoko takhtindo mtindo witu, takhtindo mbuzi, faqad asaba nusuka, hakika pete utindo wa sharia unasulo khtindowa baadi ya sala ya Idi. Hadi waman nasaka, na muntu takondoko takhtindo qabla salati, qabla ya sala ya Idi, Idul Adha, takhtindo mbuziwe, fala nusuka lahu, oyo ntanayo ibada ya kuwaitinzile ka sharia ya Idul Adha, oyo sulona kuondoke na tinde tena kasani oyo tanayo kuwairashize sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashize izije ajirize isasulowa. Faqala Abu Burdata, hadire Abu Burdata bni Niyari, hadire sahaba huyu, khalu Albarra ibni Azib, ni Barra ibn al-Azib udhukurila hadithi pisilo khaje, ya Rasulullah, huo ndo sherfanyize makosa na kumeratere ka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa mujitu, inni mihaqiqa nakastu shati, nimtinzile mbuziwa, qabla salati, qabla sala ya Idi, mini mtinzilo nayo sulowa tindoa na apa ya wafaramira khtinda baadi ya sala, wa araftu niwile anna alyawma, kwayo lero, yauma aklin wa shurbin, ni siku ya kuja na kuna maana ni haramu kufunga siku ya Idi. Wa ahbabtu, mpenzele, an takuna shati, penzele kuwami mbuziwa, awwala ma yudhbahu fi beiti, chintu cha kandra nakhtindoa katika numbaya kuandiye na kukhtindoa ni mbuziwa. Fadhabahtu shati, min tinzile mbuziwa kabla kusalua sala ya Idi. Wataghadhaitu, nimjire, qabla an atiya salata, kabla ya mikuya katika sala ya Idi nimjire mbenjire namaye nayo katika sunna jisiyo sala ya Idul Adha, Idi ya Hija, mbele husulo muntu kenda misikitini sala chimaliza khtinda chimaliza kuja. Idul Fitri, Idi ya Ramadhani, chimaliza baadien Idi husulo mbele muntu futura kantende moyi ntatu ntano saba kakisi maanaye chimaliza kenda sala uyu na kuhadami nenzele nimtinzile mbuziwa chimaliza nimjire kabla ya mikuya salani nini tele ya Rasulullahi? Faqala shatuka shatu lahmin, mbuzi owawe mtinzilo tumtinda wa ibada mtinzile ni mbuzi wa shtewelo, ni mbuzi wa anama tu na mai aweta kufanyizo shtewelo. Faqala ya Rasulullah, mambile ewe mtume wa mujitu isa mitele nami naena kwetatere, fa inna indana inaqan, chinayo chana mbuzi, hiya ahabbu ilayya, upendo zaidi mihipendo, min shataini, kolko mbuzi mbili, afatujzi anni, itakunjaziriza maana itakuninfa itakunripira kuami nami ni kama mpeto tinzilo nami udhiya ya itakujuza kaka mijisio kufanya sio. Qala na'am, tumemwambia itakujuza, walan tajzia, wala haimjuzirizi muntu an ahadin ba'daka, taku itamjuzirizo kuondoka khtinda chibuzi cha nambuzi ndiwetu ondoka mtinde chibuzi kiasi kwa mkulu kwa mbuzi wa khtindo udhiya lazima si wanao aibu na wanayo ina masharti khasa kila chintu huyu ambila ikhujuzirize wetu wala haitumjuziriza isma muntu. Sa hapa inakuonyesha kuwayembe haisulo khtindo chibuzi chihaba chimaliza isulowe kujoa kabla ya Idi wala isulowe khtindoa kabla ya Idi. Sunna ni muntu khtinda baada ya Idi na khtinda yemeneka mkono cha takhadira chimaliza nanko kuwaye na kenda mbele na khsalla na mera mbuzi msura na aibu mkulu kwa na mtinda. Hii ndio darsi ya leo inshallah. China mnaomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.